Vita vya Urusi na Ukraine bado vinazidi kuwa na ukakasi mzito, na hii ni baada ya Urusi kurusha makombola katika eneo la Kiev ambalo na wenyewe wanalipiza kisasi kwa kila ambacho Ukraine ilipiga baadhi ya maeneo ya Urusi. Sasa hii Mrusi yeye bado anaonekana kama ni mkorofi, lakini kiuhalisia Mrusi yeye anatetea haki yake ambayo alianza kuitetea toka muda mrefu. Na moja ya vitu ambavyo pengine eneo kubwa ambalo limeripotiwa kushambuliwa mno ni eneo la Kiev pamoja na Kharkiv, ambapo meya aliweza kuzungumza hayo mambo na kuthibitisha. Na hii ilitokana kwamba Moscow ilikuwa imeshambuliwa huko nyuma kipindi fulani baada ya siku mbili tatu hivi, na hii issue ilikuwa imekaa kimya, lakini inaonekana kabisa kwamba Ukraine inaposhambuliwa basi mataifa magharibi ndivyo yanavyokuja na kutoa habari sana kuhusiana na hilo eneo. Lakini ukiangalia kwa Urusi ikipigwa ikishambuliwa, mataifa magharibi yanakuwa kama vile hayajashuhudia tukio lolote. Na baada ya kutokea hili shambulio, Urusi iliweza kusababisha vifo takribani vya watu 20. Baadaye hiyo ya watu 20 walikuwa wameuawa katika eneo la Belgorod, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ilisababisha vifo vya watu 20 huko Urusi. Na hii ripoti haijaripotiwa sana kama vile hivi vitu baada ya kuripotiwa kutokana na hii habari ya Urusi kushambulia Kiev, lakini pia na Kharkiv imeripotiwa sana, lakini vifo vya watu ambao wamefariki ilikuwa Jumamosi, wamefariki dunia, wala ilikuwa kama vile yani hamna kitu chochote, lakini wao wametulia kimya. Baada tu ya shambulizi hilo la Mrusi kurudisha mapigo kwa Ukraine katika eneo la Kiev pamoja na Kharkiv, wameweza kuripoti sana, lakini wao hawataki habari za Urusi anapopigwa au anapoharibiwa maeneo yake na kuuawa watu wake, wanakuwa wanakaa kimya. Hii ndo figisu za huyu jamaa, yani mataifa magharibi huwa hayapo tayari kabisa kumsapoti Mrusi. Linapotokea baya kwa Mrusi, basi wao wanafurahia na wanakaa kimya, hawawezi kuripoti chochote. Ila linapotokea hatari au baya kwa huyu ambaye ni Ukraine akiwa na mashabiki zake wanaomsapoti, bado anakuwa anaonekana kama vile anaonewa huruma, kitu ambacho si sawa. Wakati Mrusi anapopigwa wao wanakaa kimya. Mtazamaji, kinachoendelea mpaka sasa hivi ni propaganda ambazo zimekuwa ni nyingi sana, na hizo propaganda bado Vladimir Putin anakuwa hazitaki na hataki kabisa kusikia hizo habari, na ndio maana yuko tayari kuilinda Moscow na Urusi nzima kwa kutumia gharama yoyote ile. Japo mataifa magharibi wakiona hizi mambo wanahisi kama kuchanganyikiwa hivi. Na nikukumbushe kwamba hizi mambo zinazotokea hizi, kuna mataifa ambayo yako nyuma. Unaweza kusema mbona hii vita haiishi? Kwa nini huyu Ukraine isikubali tu kwamba kila anachotaka Mrusi akipatie au ampatie au akubali, ili tu kuepusha maafa ya wananchi wake? Kwa sababu kinachoendelea, mataifa ya magharibi yanavyozidi kumpa nguvu huyu mtu, ndivyo wanavyozidi kuteketeza watu wake na kuharibu miundombinu ya taifa la Ukraine. Anavyopewa vifaa vya kivita, makombola ya kivita, ndege zisizo na rubani kwa ajili ya kuishambulia Moscow au kumshambulia Mrusi, basi ndivyo anavyozidi kuangamia yeye mwenyewe, kwa sababu anaangamizwa. Mrusi anajimudu. Mrusi hahitaji msaada wowote kutoka mataifa mengine yoyote zaidi. Ana uwezo wa kutengeneza vifaa vya kivita mwenyewe, ana uwezo wa kutengeneza makombora, ana uwezo wa kutengeneza ndege zisizo na rubani za kutosha. Lakini pia nasema hivyo kwa sababu ana uwezo wa kwenda kununua vifaa vingine kutoka taifa ambalo linaweza likaproduce vifaa vizito, kwa mfano Irani, anaweza kanunua vifaa kutoka hizo nchi. Lakini bado vile vile huyu jamaa ana uwezo mkubwa wa kiintelijensia, lakini pia na ulinzi wa kutosha sana kuanzia kwenye masuala ya anga, baharini pia bado yuko vizuri. Na ndio maana ukiangalia hilo eneo la Ukraine ni rahisi sana kushambuliwa, kwa sababu amejiimarisha katika maeneo yote ya kuingia huko Ukraine. Ukiangalia kwenye masuala ya maji bado amedhibiti, lakini pia na nchi kavu bado yuko vizuri. Kwa hiyo mimi sijajua huyu rais Zelensky wa Ukraine anachokitafuta ni nini juu ya wananchi wake, kwa sababu angekubali tu kukaa chini na kumsikiliza Putin anataka kitu gani. Mwisho wa siku wanayamaliza. Lengo ni kwa ajili ya kuacha au kufanya watu wake, taifa lake lisimame tena liendelee kufanya kitu kinachotakiwa, kwa sababu Mrusi ambacho hakitaki kabisa Ni ishu ya kuingia kwenye umoja wa NATO, yani kujiunga na umoja wa NATO. Hataki kabisa kusikia habari kwamba Ukraine ajiunge, kwa sababu akimkaribisha Ukraine au akimruhusu Ukraine ajiunge na mataifa au umoja wa NATO, basi moja kwa moja kuivamia na kuishambulia Urusi inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu na walikubaliana kabisa kipindi hicho baada ya kujiondoa kwenye umoja ya Kisovieti, basi wakasema kwamba bwana, hakuna nchi yoyote ambayo itakubali au itaruhusu kukaribisha au kujiunga na umoja mataifa ya NATO au umoja wa NATO. Hakuna taifa lolote kuanzia Mrusi, Ukraine na mataifa ambayo yalikuwepo katika umoja wa Kisovieti baada ya kuvunjika, kitu ambacho Vladimir Putin ni hataki kabisa kusikia hiyo habari. Wakati huo huo sasa yeye Ukraine au Zelensky anaona kabisa hii ni fursa, kwa sababu atapata vitu kutokea huko mataifa magharibi, kitu ambacho ndo vita inaanzia hapo na mapigano yanazidi kushamiri. Na ndio maana baada tu ya kuona hayo, Vladimir Putin akaona sehemu ya kwanza kabisa kuidhibiti ni kisiwa. Baada ya kudhibiti hicho kisiwa, kukiteka kuwa chini yake, basi akaendelea kujiimarishia na ulinzi, kwa sababu mataifa angejiunga tu kwenye umoja wa NATO au angekubali, wangekuja, basi moja kwa moja angekimbilia hilo eneo la kisiwa. Baadaye mambo mengine ingekuwa rahisi sasa taifa la Urusi kushambuliwa kirahisi, kwa sababu mataifa mengine au NATO wameshashusha vikosi vyao, wameshaweka kambi yao eneo hilo, kitu ambacho ingekuwa ni pigo kwake Vladimir Putin, ambacho yeye akaona kabisa hii kitu hakitaki. Kwa hiyo mataifa ya magharibi yanaitamani sana kuitawala dunia, na hasa Marekani ndo anatamani sana kuitawala dunia ionekane kama dunia ni ya kwake peke yake, wakati ukweli ni kwamba dunia kila mtu ana nafasi yake katika sehemu yake, anamaanisha nchi yake anatakiwa jiongoze yeye kama yeye. Lakini sasa unapotaka kumuongoza sana wewe upo ndani kwako, familia yako, baba anakuja mtu mwingine anataka kuongoze au akutawale au akusaidie jinsi ya kuongoza familia yako au malezi ya familia, kitu ambacho huyu Mrusi anaona kabisa sasa hawa watu wanataka kuniharibia misingi yangu na yale maagano au yale maagano ambayo tulikubaliana na umoja wa Soviet ambao ulishavunjika sasa hivi. Sasa wanataka kuingia kwangu kirahisi ili waweze kunishambulia, kwa sababu moja ya tishio, taifa kubwa ambazo mataifa ambayo ni makubwa ya tishio kwa Marekani na mataifa mengine ya magharibi, usipoitaja Urusi basi utakuwa haujui vizuri. Usipomtaja Mchina basi wewe utakuwa haujazungumza vizuri, kwa sababu mataifa ambayo yanaogopwa sana kwamba akisimama akisema atangaze vita, akisema Mrusi, Korea Kaskazini, Korea Kusini, lakini pia na China, basi hivyo vita vitakavyotokea sijui itakuwa ni vita gani, kwa sababu hayo mataifa yote ni makubwa ambayo ni tishio sana kwa huyu Marekani. Na ndio maana mpaka sasa hivi Urusi na China wamegoma kabisa kwanza kutumia sarafu yani ya dola, wameitoa kabisa kwenye malipo ya nchi zao. Ndio nakukumbusha kwamba hawa jamaa wanajimudu kiasi kikubwa mno. Mtazamaji, kama una chochote na comment yoyote tuambie, tuwekee kwenye comment hapo, tuweze kujua nini mawazo yako kwa hiki ambacho kinaendelea, kwamba mataifa mengine, mataifa magharibi hayazungumzii chochote kuhusiana na Urusi anapokuwa anashambuliwa na Ukraine, lakini akishambuliwa Ukraine na Urusi basi wao wanakuwa wa kwanza kutoa hizo habari. Tuambie kwenye comment hapo. Asante, bye bye.